Hii ni Geita TV, channel of breaking news. Taaluma humwongoa mtu katika kuyakabili matokeo ya uhai wake katika maisha. Mafundi cherehani waandamizi kuanzia mwaka 1965 mpaka mwaka 2019 bado anaendelea kuchapa kazi licha ya kukabiliwa na ukongwe. Wakitoa yao ya moyoni katika kuzungumzia kazi yao ya ufundi katika kushona nguo, wameeleza mengi na kusema kuwa
Jina langu naitwa Prosper Mayombo, kazi wa hapa Buseresere. Hii ni cherehani, tunashonea nguo za wateja wanaokuja wakiwa na mahitaji mbalimbali, tunawashonea. Hii kazi yangu ya ufundi ina miaka nyingi sana. Nilianza mwaka 78 katika niliajiriwa na shirika la nguo Texco Tanzania. Nikashona kazi katika kazini, nikafanya kazi Ubungo Garments nyuma ya kiwanda cha Urafiki. Sasa kazi hii kwa kweli ukianzia mwaka hapo nilipo mwaka 78 mpaka sasa hivi unaweza ukapiga hesabu ukajua ni miaka mingapi. Na ukumbuka tulikuwa nashona pecos, alafu suruali nyingine tunaweka draft, kwa maana hizo mitindo ilitokana kwenye nchi fulani ilitufundisha.
Naitwa Huseni James. Nimeanza mwaka 62. Mafanikio kwa kweli ni magumu kwa sababu sina nyenzo za kufanyia kazi. Yaani kuhusu na mtaji vitambaa niwe navyo, hapo naweza kuwa nimeendelea endelea kidogo, kwa sababu sasa hivi nashona tu nguo za kupunguza, piga viraka, basi naishi hivyo hivyo.
Mimi naitwa Mwenge Manongu. Hapa nilikuwa ninafunga mashine. Nimeanza mwaka 86.
ukiachana na changamoto zinazowakabili mafundi hao, wakongwe pia wameeleza kuwa mchango wao katika taifa ulisaidia kusukuma mbele gurudumu la uchumi wa Tanzania. Waliweza hata kushona nguo za mgambo.
Mimi naitwa Masudi Maarifa, mimi ni fundi cherehani, umri wangu ni takribani miaka 40.
Mtindo naweza ukumbuka, maana nimeshona uniform za mgambo, nimeshona uniform za shule za msingi, mpaka dakika hii ninashona nguo gauni na sketi za shule pamoja na suruali, mashati nashona. Yaani wito wangu, naomba kama itawezekana niweze kupewa msaada niweze kujiendeleza, kwa sababu muda nilio nao ni muda mrefu sana. Mpaka dakika hii nafanya hii kazi na jembe nalima pia. Mimi ni mkulima.
Mitindo hii ya kisasa kwa kweli kutokana na hali jinsi ilivyo, ile mitindo yetu ya zamani mpaka sasa hivi ilikuwa ni mzuri, lakini kadiri ya miaka inavyokwenda na vizazi vinavyozaliwa unakubaliana nayo mtindo jinsi atakavyokueleza umshonee, kwa sababu wewe ni fundi, utaungana naye katika ufundi huo huo uliojifunzia.
Nikiripoti kutoka Buseresere, mimi ni Kasmir Mbasa, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.